Riggy G, raundi nimeona umeanza kuwa mjanja. Hao watu wangefika Ol Kalou, watu wachache ndio wangepiga kura, sababu hao watu ni watu wa vurugu na wengine ni masangwenya, wanataka kutumia mfuko yako, badala wajitume watumie pesa yao. Wanajua saa hii siasa inaendelea huko, mbona wakuenda kitambo? Nimeshinda hapa nikiadvise hao watu walinda wananchi kila siku, na nimewaambia chungeni sana. Riggy G, mimi sikulaumu. Mimi najua ni kwa nini Riggy G amesema hao watu wasiende huko. Hawa watu hapo katikati kuna mazangwenya. Najua hawa watu kuna watu wamesumbua Riggy G na simu sana. Kuna watu wanataka kwenda pale, wanataka kwenda kuuza sera zao, lakini hawataki kujituma. Wanataka wafike pale na bado wanataka kuingia kwa mfuko ya Riggy G. Wengine pia kuna mazangwenya pale na tunamjua ni mtu mmoja. Wengine wanajituma, yeye hajitumi. Sasa hivi amesikia Ol Kalou kuna siasa inaendelea, anataka kudandia, anataka kujifanya anaenda kupigia mtu wa DCP campaign pale na anaenda kujikampenia. Hataki kutumia pesa yake, anataka kutumia pesa ya DCP. Mimi naambia Riggy G, kanyagia hao watu, wasikanyage huko. Hawa watu wako na tabia mbaya, hata wakifika pale wataumiza wapiga kura. Wanaweza fika pale wabebe watu kutoka Nairobi, wafike nao Ol Kalou, walete vurugu, watu waumie. Usiwakubalie. Walienda Kisii juzi, uliona watu wataumia, watapiga kura na kura ni next week. Kanyagia watu wasifike pale. Riggy G, raundi nimeona umeanza kuwa mjanja. Hao watu wangefika Ol Kalou, watu wachache ndio wangepiga kura, sababu hao watu ni watu wa vurugu na wengine ni masangwenya, wanataka kutumia mfuko yako, badala wajitume watumie pesa yao. Wanajua saa hii siasa inaendelea huko, mbona wakuenda kitambo? Mbona wakuenda kitambo? Saa hii ndio wameona sasa wanataka kwenda Ol Kalou. Kanyagia watu Riggy G na wasionekane hapo, wasionekane hapo, sababu watakuja na goons, watakuja na goons, wataumiza wapiga kura, wengine hata watafika kupiga kura. Kanyagia hawa watu kabisa, Riggy G. Siasa ya Kenya, naingilia mambo ya urais. Rais hapa Kenya, mambo ya urais tulishaweka kwa mfuko na tumemaliza, na niliwaambia jana na nikawahesabia zile vitu rais amefanya, na leo pia tumeona zingine, vijana wamepokea Nyota Fund. Na mimi nashangaa wenye wana complain hawajapokea Nyota Fund, mtu ako 40 years, na hii kitu iliwekwa ni ya vijana wadogo, na kama we ni disable tumekusongezea kidogo mpaka 35 hapo. Lakini mtu anakuja hapa, mtu alikuwa anauliza hapa nyuma, mbona yeye hajapata? Kuna kijana mfupi amekuja hapa, mzee mwingine anauliza eti mbona wengine hawajapata, na ukimwangalia anaelekea 50. Kwani alikuwa wapi watu wakifanya kazi? Hii kitu ya vijana, hii kitu ililetwa ni ya vijana. Mzee mwingine anakuja hapa anauliza kama alipata ama hakupata, anataka apate nini? Hii kitu ilikuwa ni vijana wa 20 something to 29 hapo hapo tu, na ukiwa ni wewe ni mlemavu tulikuwa tumesongeza kidogo mpaka 35 watu wapate, na watu wamepokea. Leo viongozi wa serikali walikuwa wameunganisha ma counties, 3 counties, 3 counties, kila mahali walikuwa wapo na walikuwa wamefanya mkutano na imefanyika.
Haya, haya, malizia, malizia.
Sasa Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 is none other than President William Samoei Arap Ruto.
Asante, asante.
Asante sana.
Haya, so wacha baba amalize.
Ki, nani engineer, we dakika 2 tunafunga.
Dakika 2 unapimia saa wewe.
Dakika 2. We ama tufunge, we uongee kesho.
So mfunge tu ndio hii.
Leta tufunge.
Sura mbaya wewe.
Wacha Guni aongee, Guni.
Wewe ni nani?
Sasa
Takubani hii bunge utakuja.
Haya, oya majamaa, tam ni jamu.
Eh, tamu ni jamaa hii sura hii.
mato ya kure in.
Hii sura
Ya kure.
Haya.